Maadhimisho ya Siku ya Bahari yameanzishwa tangu mwaka 1978, ambapo jumuiya ya kimataifa imekuwa ikiadhimisha siku hii kila ifikapo wiki ya mwisho wa mwezi wa Septemba ya kila mwaka kama tulivyoelezwa. Kauli mbiu kama tulivyosikia kwamba sote tunataka kwamba ituwe na bahari endelevu kwa sayari endelevu. Ndugu viongozi na wananchi mliohudhuria, inakadiriwa kuwa asilimia 90 ya biashara yote ya kimataifa duniani inasafirishwa kwa kutumia meli. Kwa hiyo mchango wa usafiri wa meli ukilinganishwa na njia zingine za usafirishaji, kwa mfano ndege, reli na barabara. Hivyo usafiri wa njia ya majini hauna mbadala katika uwezeshaji wa biashara kimataifa na maendeleo endelevu ya kiuchumi duniani. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii katika kukuza uchumi na maendeleo ya nchi zetu, Jumuiya ya kusimamia usafiri wa majini kwa mwaka huu imekuja na kauli mbiu iliyosema kama tulivyoambiwa, bahari endelevu kwa sayari endelevu, ambayo inatukumbusha umuhimu wa kuitunza na kuiwekea mipango madhubuti kimaendeleo sekta ya uchukuzi ya majini ili inufaishe kizazi kilichopo na kijacho. Kauli mbiu hii ina maana kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa kuzingatia eneo la jiografia ya nchi yetu. Tanzania ndiyo nchi ya pekee katika Afrika inayopakana na maji kwa kiasi kikubwa. Upande wa mashariki imepakana na bahari ya Hindi, kaskazini kuna ziwa Victoria, magharibi tumepakana na ziwa Tanganyika na kusini tumepakana na ziwa Nyasa. Hivyo Tanzania inazo njia za majini za kutosha za kufanya usafiri majini kuwa muhimili muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na utakaopeleka kuzidi kuimarisha uchumi ambao sasa nchi yetu uchumi wake katika umefikia uchumi wa kati. Usafiri endelevu ni moja ya changamoto kubwa hapa duniani. Hata hivyo, usafiri wa majini ukilinganisha na usafiri mwingine ni salama na una athari ndogo kimazingira. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa sekta hii inazidi kuimarishwa ili iwe bora zaidi, endelevu na salama kwa mazingira, kwa jamii yetu iliyotuzunguka na uchumi wetu kwa ujumla. Kwa kuzingatia kauli mbiu hii, serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na kiongozi wetu anayemaliza muda wake Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, zimetoa kipaumbele katika kuifanya sekta ya usafiri majini kuwa bora na kuwekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa meli mpya, ujenzi wa miundombinu na kuimarisha taasisi zinazotoa huduma katika sekta hii.